Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Naitwa Baruan Muhuza.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tunakualika kwa kuanza na muktasari.
Tunamshikilia askari mwenye namba E1156 Corporal William Marwa.
Jeshi la polisi lamshikilia askari anayetuhumiwa kumuua mwananchi kwa kumchoma kisu kituoni.
Maendeleo, na mimi nataka Kondoa na maeneo mengine yote yafaidike katika maendeleo ya kweli.
Barabara ya Kondoa hadi Babati yazinduliwa. Rais Magufuli ataka itumike kunufaisha kiuchumi.
Mbunge Gobdless Lema achiwa huru kwa kosa la uchochezi na kisha kukamatwa tena. Rais Dr. John Magufuli hii leo amefungua rasmi barabara ya Kondoa Babati iliyopo katika mikoa ya Dodoma na Manyara yenye urefu wa kilomita 251, huku akiwataka wakazi wa maeneo ambayo barabara hiyo inapita kuitumia kwa manufaa ya kiuchumi. Barabara hiyo iliyojengwa kwa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania, Benki ya Maendeleo ya Afrika na serikali ya Japan imegharimu shilingi bilioni 378.4 katika ujenzi wake na imezinduliwa katika eneo la Bicha wilayani Kondoa, na hivyo kuwa mkombozi kwa wasafiri kutoka Dodoma kwenda Babati ambao walilazimika kupitia Singida na kurefusha safari zao kwa zaidi ya kilomita 156. Mwenzetu Charles Hillary amehudhuria uzinduzi wa barabara hiyo na kututumia taarifa ifuatayo.
Rais Dr. John Magufuli leo ameifungua barabara ya urefu wa kilomita 251 inayounganisha Dodoma na Babati katika eneo la Bicha hapa katika mji wa Kondoa. Katika hotuba yake, Rais Magufuli alizungumzia mambo mengi yahusuyo barabara hii, lakini kikubwa zaidi akawataka wananchi waitunze barabara hii na wasivunje na kuharibu alama za barabarani.
Ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania, tuitunze hii barabara. Mara nyingi barabara zinapojengwa zimekuwa ni chanzo cha ajali. Badala ya kufurahi kwa kuwa na barabara nzuri, barabara imekuwa ni chanzo cha kupeleka vilio miongoni mwa Watanzania na hata majirani na watu wengine wanaopita kwenye barabara zetu. Niwaombe sana, tuna jukumu kubwa la kuzitumia barabara hii kulingana na sheria ya barabara inavyozungumza.
Rais pia katika hotuba yake alizungumzia fedha za mradi wa maji wa Ntomoko na akamtaka waziri wa maji awashughulikie kwa kushirikiana na vyombo vya usalama wale wote ambao walitafuna na kuzipoteza fedha za mradi huo wa maji wa Ntomoko.
Nataka vyombo vya dola na Wizara ya Maji iwatafute hawa washughulikiwe. Hatuwezi tukawa tunabembelezana bilioni 2 wamechukua, maji hakuna, tunaimba ntoboko ntoboko ntoboko. Tutaimba lini? Tutobokee hao hao nao tuwatobokee.
Huu ni wakati wa mvua na mvua zinanyesha. Rais alionyesha masikitiko yake kwa wananchi kutolima kwa bidii wakati huu wa mvua, akipita kutoka Dodoma hadi kuja huku Kondoa. Njiani hakupishana na wananchi wakiuza bidhaa mbalimbali kama ilivyo katika barabara nyingine ambazo wananchi hupanga bidhaa zao zikiwemo mboga mboga na vyakula vya aina mbalimbali.
Ukitoka barabara ya kutoka Morogoro kwenda Dodoma pale Gairo, wakina mama unakuta wanalima viazi, wanalima nini, wanauza barabarani. Lakini tangu nimetoka Dodoma kule kwa watani zangu Wagogo mpaka nimefika hapa sijaona hata pera au linauzwa barabarani. Mvua zimenyesha, kila siku zinanyesha, mpaka wengine wanasema mvua za nini? Majani yameota mpaka yametoa maua.
Lakini hakuna hata ka muhindi, hata ka ulezi kalikotoa maua, hata ka kiazi ambako kameota mpaka kakaota kiazi. Ukishaona hiyo unajua hapa kuna kasoro. Kama Mungu ameleta mvua, majani yameota mpaka yametoa mbelewele, halafu pale jirani hakuna kingine kilichotoa mbelewele ambacho kinaliwa na binadamu, ni lazima ujiulize kwamba hapo kuna tatizo. Linaweza likawa ni tatizo la uongozi kwamba hawahamasishi watu kufanya kazi, au ni tatizo la wananchi wenyewe.
Naam, kutoka hapa Bicha Kondoa, mimi ni Charles Hillary.
Jeshi la polisi katika mkoa wa kipolisi Tarime Rorya linamshikilia askari wa jeshi hilo Koplo William Marwa kwa tuhuma za mauaji ya Suguta Chacha, mkazi wa Sirari wilayani Tarime mkoani Mara. Koplo Marwa anashikiliwa kutokana na kuhusishwa na mauaji ya Suguta ambaye alifikwa na umauti akiwa chini ya polisi baada ya kukamatwa jana na kuhifadhiwa kituo cha polisi. Augustine Mgendi anatuarifu.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika mkoa huo Henry Mwaibambe, ameeleza jinsi tukio hilo lilivyotokea kati ya polisi na marehemu Suguta Chacha.
Tunamshikilia askari mwenye namba E1156 Corporal William Marwa kwa kosa la kusababisha mauaji ya mtu anaitwa Suguta Chacha mwenye miaka 26 mkazi wa Sirari. Wakati wanaelekea kituoni wakatoka ugomvi kati ya marehemu na huyu askari ambaye huyu Corporal Marwa. Lakini walikuwa wanaongea lugha ya Kikuria kwa ukali sana. Wakawa wanarushiana maneno. Sasa askari walikuwa kwenye gari, hiyo lugha hajui vizuri. Basi kufika njiani, ghafla huyu askari aliweza kuchomoa kisu, akamshika huyo marehemu, aliweza kuchomoa kisu na kumjeruhi marehemu mgongoni kwa kisu, upande wa kulia. Sasa askari walikuwa nao pale kwenye gari waliweza kumwamuru, wakawachanisha na gari ikageuzwa kumpeleka marehemu hospitalini. Kwa marehemu alifia njiani kabla hajafika hospitalini.
Kufuatia taarifa za tukio hilo, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima walifika katika kituo cha polisi Sirari na kisha kuelekea katika hospitali ya wilaya ya Tarime kutazama mwili wa marehemu Suguta Chacha. Katika eneo hilo la hospitali, mkuu wa mkoa Adam Malima akasisitiza kupatikana kwa haki katika tukio hilo.
Lakini wakati hatua hizo zote zinaendelea ambazo ni zenu wanafamilia, sisi kama watu wa serikali lazima tujiridhishe. Na jambo kubwa ni kwamba tu haki ipatikane kwa marehemu. Kama marehemu amenyang'anywa haki yake, basi haki yake ipatikane.
Hapa ni nyumbani kwa baba yake mdogo marehemu Suguta Chacha ambaye kwa sasa yupo katika hospitali ya wilaya ya Tarime, na mkuu wa mkoa wa Mara ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama amefika hapa kutoa pole katika familia hii.
Hakuna mtu yoyote ambaye yuko juu ya sheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata kosa hilo ningelifanya mimi Adam Malima, mkuu wa mkoa, na mimi siko juu ya sheria.
Familia ya marehemu Suguta Chacha na wakawa na maelezo mbele ya mkuu wa mkoa kueleza kuhusiana na kifo hicho.
Sisi baada ya kupata hili tumeona tufanye nini? Basi sisi hatuna nguvu ya kusema niende kumuua Mwaibambe, sijui nitoke niende kuchoma askari kisu. Hatua hiyo hatujaifikia. Sisi tunawasikiliza nyinyi.
Sasa kama kutakuwa na mengine haya ya kugeuzwa huko juu kwamba ni kisiasa, mtakuwa mnayarudisha ninyi sasa kwamba yachukue mkondo wa nini wa kisiasa, kama yale ya huyu yalivyoanza. Yalianza kwamba si siasa, mwishoni yakamalizika kisiasa.
Kwa sasa kilichosalia ni majadiliano kati ya serikali na familia ya marehemu kuhusiana na kumzika marehemu Suguta Chacha. Augustine Mgendi, Azam News, Tarime.
Na mbunge wa Arusha mjini Gobdless Lema ameachiwa huru na mahakama ya wilaya ya Arusha katika kesi ya uchochezi dhidi ya Rais Dr. John Magufuli na baadaye kufikishwa tena mahakamani hapo kwa shtaka moja la kuamsha hisia kwa njia isiyo halali kinyume cha sheria. Katika kesi ya awali ambayo ilimwacha huru mbunge Lema ni ile ya uchochezi namba 440 ya mwaka 2016 kwa kutoa kauli za uchochezi dhidi ya Rais Dr. Magufuli katika mkutano wa hadhara mnamo Oktoba 22 mwaka jana, Huko katika eneo la kambi ya Fisi jijini Arusha. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Devota Msofe alimwachia huru Lema baada ya wakili wa serikali Agnes Hyera kuiomba mahakama hiyo kuahirisha kesi hiyo kutokana na shahidi wa saba aliyetarajiwa kutoa ushahidi mahakamani hapo kudaiwa kuwa ni mgonjwa. Hakimu Msofe alisema kuwa kesi hiyo ni ya muda mrefu, hivyo anamwachia mbunge huyo chini ya kifungu cha sheria cha 225 cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Hata hivyo, baada ya kutoka mahakamani hapo, mbunge huyo alitakiwa kwenda mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha ambapo alisomewa shtaka moja la kuamsha hisia kwa njia isiyo halali kinyume cha sheria. Lema alidaiwa kutenda kosa hilo alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika Oktoba 22 mwaka jana katika eneo la kambi ya Fisi, kata ya Ngarenaro. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Mei 30 mwaka huu ambapo mbunge huyo amedhaminiwa na mdhamini mmoja ambaye alipaswa kusaini hati ya dhamana yenye mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 5.
Naam, na kwa wakati huu tukujulishe tu kwamba bado unaendelea kuangalia ni Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Rose Mrutu. Tutarejea baada ya muda mfupi. Wabunge wahoji kulikoni kanuni za sheria mpya ya huduma za habari hazijatungwa mpaka sasa. Na waziri wa kilimo avunja bodi tatu za vyama vya ushirika huko mkoani Kagera.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Baruan Muhuza, na hivi sasa tunaelekea huko Dodoma. Wabunge wameiomba Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutunga kanuni za sheria ya huduma za habari iliyopitishwa na Bunge mwaka 2016 ikiwa ni moja ya njia ya kuwezesha sheria hiyo kufanya kazi ipasavyo. Ombi la wabunge wamelitoa wakati wakichangia makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2018/19. Mapema Waziri Dr. Harrison Mwakyembe aliwasilisha bajeti yake akielezea mafanikio yaliyopatikana kwa kuwepo kwa sera na sheria zinazosimamia sekta ya utamaduni na michezo. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Kikao cha 18 Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado vinaendelea hapa mjini Dodoma, ambapo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2018-2019 ya takribani bilioni 33.349 kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mishahara kwa wafanyakazi na mambo mengine. Lakini pia ameweka bayana changamoto mbalimbali alizokumbana nazo katika mwaka wa fedha uliopita 2017-2018 ikiwa ni pamoja na mmomonyoko wa maadili unazidi kukua.
Kuongezeka kwa maudhui hasi mitandaoni pamoja na kuwepo kwa vipindi vya redio na television visivyozingatia weledi na maadili ya utangazaji, magazeti kutozingatia weledi na sheria za nchi, na hivyo mara kwa mara kurudia makosa ya kitaaluma na kukiuka sheria. Wizara imeendelea kukabiliana na changamoto hizo kwa kuelimishana.
Dakika chache tu mara baada ya Waziri Mwakyembe kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa wizara hiyo, kamati ya Bunge ya kudumu ya huduma za jamii wamepata nafasi ya kutoa ushauri na maoni juu ya makadirio yaliyowasilishwa. Lakini kubwa ambayo wameainisha, wameiomba serikali kuhakikisha kwamba wanaenda kutunga kanuni za sheria ya habari ambayo ilipitishwa mwaka 2016.
Kamati inaitaka serikali kueleza bunge lako tukufu ni lini itakamilisha kutunga kanuni hizi, lakini pia lini itakamilisha kuunda vyombo hivi muhimu kwa maendeleo ya tasnia ya habari nchini.
Baadhi ya wabunge wamepata nafasi ya kutoa maoni yao juu ya makadirio yaliyowasilishwa na waziri mwenye dhamana, lakini kubwa wameendelea kudai, wanaomba serikali wahakikishe kwamba wanaenda kutunga kanuni za sheria ya habari iliyopitishwa na bunge mwaka 2016.
Nadhani ni wakati ambao mwafaka, na hasa wakati huu ambao leo tunajadili wizara hii, serikali ni vizuri ikaja na maelezo ni mpaka lini hizo kanuni zitakuwa zimetoka.
Bunge letu kwa bahati mbaya sana Haijapitisha, haijatunga kanuni zake, kitu ambacho kinafelisha na kinasababisha waandishi wetu wa habari wanashindwa kuwa huru, wanashindwa kuwa na nafasi ya kutoa mawazo yao, lakini pia inasababisha waandishi wa habari kufanya kazi katika mashaka makubwa na kubanwa sana.
Kuna sheria, kuna mambo ambayo yanaweza kaumiza sana au yakaachia sana ile sheria isifanye kazi vizuri. Kwa hiyo kanuni ndo zina regulate.
Pale ambapo bunge limetimiza wajibu wake na wizara ikatimiza wajibu wake kwa wakati huo huo, kwa sababu hakuna maendeleo kwenye taifa bila wananchi kupata habari.
Makadirio haya yaliyowasilishwa na waziri mwenye dhamana Dr. Harrison Mwakyembe yatapitishwa endapo tu wabunge wataridhia. Kutoka hapa bungeni jijini Dodoma, Upendo Michael, Azam News.
Naam, na sasa tunaungana tena na Upendo Michael aliyeko huko bungeni mjini Dodoma kutaka kujua baada ya bajeti hiyo kupitishwa, je, ni jambo gani kubwa hasa ambalo liliibuka hapo bungeni katika wakati wa mchakato mzima wa kuchangia bajeti hiyo ya mapato na matumizi ya wizara hiyo? Upendo.
Naam.
Na baada ya kupitishwa bajeti hiyo ya Wizara ya Habari, ni jambo gani kubwa hasa ambalo limeibuka katika kuchangia bajeti hiyo ya matumizi ya Wizara ya Habari?
Asante sana Rosie. Jambo kubwa ambalo limeibuka ni kuhusiana na kusajiliwa kwa TV za kwenye mitandao na blog, ambapo wabunge wanadai kuwa kwa nini wameamua kusajili na ni sababu gani kubwa iliyowasukuma kufanya hivyo hali ya kuwa wanafanya biashara kama watu wengine. Lakini upande wa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema kwamba wameamua kuchukua hatua hiyo kwanza ikiwa hao ambao wanafanya kazi kwenye TV au blog waweze kujulikana kisheria, lakini kingine walete usawa kati ya vyombo rasmi na blog, kwa sababu vyombo rasmi wanalipa kodi, blog hawalipi kodi. Lakini kingine ni kwenda chombo ambacho kinawasimamia waweze kufanya kazi katika maadili ambayo yanakubalika kama ilivyo vyombo rasmi, kwa sababu vyombo vingi bloggers wamekuwa wakifanya kazi kinyume na maadili, jambo ambalo linasababisha nchi hata kutaka kuelekea katika machafuko, kama alivyotolea mfano katika nchi mbalimbali zimekuwa zikipata machafuko kutokana na maneno ya kwenye mitandao, kwa sababu watu wanaandika kwenye mitandao moja kwa moja kabla ya chombo rasmi kutoa habari, watu wanakuwa wameshapata kwenye mitandao ya kijamii, na moja kwa moja watu wanaamini kile ambacho kimetolewa mara ya kwanza kabisa na watu wa blog au na TV za kwenye mitandao, na tofauti na kile ambacho kinakuja kutolewa na TV rasmi. Lakini kingine pia ambacho kimeibuka ni kuhusiana na usajili wa magazeti wa kila mwaka, ambao unasema kwamba wabunge wanadai kwamba kwenye hiyo sheria au hiyo kanuni kuna kitu ambacho kimejificha nyuma yake, kwamba kikubwa wanadai wanataka serikali wanataka kwamba wafungie magazeti ambayo yamekuwa yakienda kinyume na serikali, na ni kitu ambacho wanaona ndio kitu ambacho kipo. Lakini kwa mujibu wa waziri Dr. Harrison Mwakyembe ni kwamba wamefanya hivyo ili kuangalia ni magazeti mangapi ambayo yanafanya kazi na kujua ni magazeti ambayo mangapi ambayo yako hai, si kama wanavyofikiri kwamba serikali ina nia au lengo la kwenda kufungia magazeti mbalimbali. Kwako Rosie.
Ndiyo, na kuhusiana na swala la wabunge kutaka kutungwa kwa kanuni ya huduma za habari, waziri yeye alijibu nini?
Waziri amesema kwamba hizo sheria zimeshatungwa na zimeshaanza kutumika tangu mwaka jana na ziliandikwa katika gazeti la serikali tangu mwaka jana, kwa hivyo zinatumika mpaka sasa hivi. Kwako Rosie.
Asante sana Upendo, tunashukuru sana.
Asante.
Upendo Michael huyo alikuwa akizungumza na mwenzangu Rose hapa. Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba amemwagiza mrajisi mkuu wa vyama vya ushirika kuvunja bodi ya vyama vitatu vya msingi vikiwamo viwili vya Nkwenda, AMCOS Mavuno iliyopo wilayani Kyerwa na Nguvu Mali kilichopo wilaya ya Karagwe kwa kosa la kununua kahawa nje ya wilaya hizo. Junior Mwemezi ametuletea taarifa zaidi.
Hatua hiyo ya Waziri Tizeba inafuatia malalamiko ya mkuu wa wilaya ya Karagwe na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa kwenye kikao cha wadau wa zao la kahawa cha kujadili na kutafuta suluhu ya kukomesha magendo na utaratibu utakaotumiwa na vyama vya ushirika kukusanya kahawa kutoka kwa wakulima.
Kuna mavuno tena, wenyewe wanalipisha watu shilingi 200,000 wawe wanachama mpaka sasa hivi. Na ninaye mtu ambaye amelalamika, anasema mimi nimekuja kutakishwa nilipe shilingi 200,000 ili niwe mwanachama wa Mavuno na Nguvu Mali.
Tuweze kukusanya kahawa pamoja.
Hao watu wanaoitwa nguvu mali, the same day baada ya kutangaza mimi kwenye vyombo vya habari kuambia kwamba mfumo tulionao sasa ni huu na serikali imeshapiga gia kwenda mbele wala hairudishi tena reverse. Na wao wakaenda wakatangaza, na sisi sasa tunanunua. Na wanapotangaza walikuwa hawana fedha ya kwenda kutangaza, wakaenda kwa Karimu wakauza mashine yao kwa shilingi milioni 2 ili waweze kupata hela kwenda kutangaza. Hivi hawa ndio watu tulionao ambao sasa wana maajenti zaidi ya 40 Karagwe.
Kutokana na hali hiyo, Waziri Tizeba akamwagiza mrajisi wa vyama vya ushirika kuvunja bodi ya vyama hivyo kutokana na kukiuka kanuni na taratibu za vyama vya ushirika na kusababishia halmashauri hizo kukosa mapato.
Leo leo tu au watatu hawako. Sasa kama walikuwa wameokota hela za watu ndo watajua namna ya kuzirejesha.
Waziri Tizeba pia akawatahadharisha viongozi wa serikali wanaotumiwa kuhusika na magendo ya kahawa, huku kaimu mkuu wa mkoa wa Kagera akisema kuwa watahakikisha wanadhibiti mianya yote ya utoroshaji wa kahawa.
Kinachosubiriwa ni ushahidi tu wa moja kwa moja. Kyerwa huko viongozi wakubwa wakubwa kabisa ndio hasa vinara wa hii Butura.
Ziara ya Waziri Tizeba hapa katika mkoa wa Kagera inalenga kuibua upya matumaini ya wakulima wa kahawa, ambapo katika mkoa huu wa Kagera ulikuwa na changamoto kubwa ya uuzaji wa kahawa nje ya nchi kwa njia ya magendo, hali ambayo inaelezwa ni kutokana na bei ndogo ya kahawa. Kutoka hapa katika mkoa wa Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.
Mamlaka ya usafiri wa anga nchini TCAA imesema imetambua uwezo wake wa kuhudumia ndege kubwa zinazobeba abiria zaidi ya 500 licha ya kwamba zipo baadhi ya changamoto ambazo inatakiwa kuzifanyia kazi ikiwemo muda wa kuruhusu kuwasili kwa ndege hizo na kuwa na baadhi ya vifaa ambavyo kwa sasa havipo. Mkurugenzi mkuu wa TCAA Hamza Johari ameeleza hayo kufuatia tukio la Aprili 24 mwaka huu ambapo ndege kubwa ya abiria aina ya Airbus 380 ya kampuni ya Emirates ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam, baada ya ndege hiyo kushindwa kutua Mauritius ikitokea Dubai kutokana na sababu za hali ya hewa kuwa mbaya. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Hii ni mara ya kwanza ndege kubwa ya abiria kutua katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, huku sababu kubwa ikielezwa kuwa ni ndege hiyo kubadilisha mwelekeo baada ya kushindwa kutua katika uwanja husika huko Mauritius. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Hamza Johari amesema mara baada ya kupata mawasiliano kutoka kwa kampuni ya Emirates waliruhusu kutua na kutoa huduma kwa abiria na wafanyakazi waliokuwa wakisafiri na ndege hiyo, lakini zipo changamoto walizokabiliana nazo kutokana na muda wa ndege hiyo kuwasili kwenye uwanja huo, muda ambao pia ulikuwa umewadia kwa ndege nyingine zenye ratiba ya kawaida kuwasili.
Daraja ambalo linakuwa limetengenezwa kwa ajili ya ile ndege linakuwa lina sehemu ya ile ya juu na ya chini. Kwa hiyo wale wa juu wanashuka tu wanapita humo ndani kwa ndani, na hao wa chini wanapita ndani kwa ndani. Sasa sisi airport yetu haina hiyo bridge ya namna hiyo. Kwa hiyo ilibidi ipaki kule airside. Kwa hiyo ilipopaki kule airside, sisi tukapeleka ngazi mbili kwa ajili ya deki ile ya chini. Kwa hiyo abiria wote walishukia kwenye ile deki ya chini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ule muda wa kuwa process unakuwa mrefu, sababu wamekuja sasa muda wa peak hours. Sasa na ndege zingine nazo zimeshusha abiria, na sisi airport yetu imekuwa designed kwa capacity tulionayo, na hiki kimekuja ghafla. Kwa hivyo kidogo kulikuwa na tabu kwenye kuwahudumia kwa sababu wameshakuwa wengi mno ghafla kwa wakati mmoja. Jengo letu la tatu la abiria linaendelea, na litakapokamilika lile, uzuri ni kwamba miundombinu ya kuaccommodate ndege kubwa ya namna hii iko in place.
Hata hivyo, amesema kutua kwa ndege hiyo ilikuwa ni fursa ya kibiashara hapa nchini kutokana na baadhi ya huduma zilizotolewa ambazo zilihitaji malipo.
Mashine za ardhini, tunazungumzia pushback, high loaders, ngazi na nini, vyote vinatolewa kwa tozo fulani. Kwa hivyo ilikuwa ni biashara. Walipokuwa wanaondoka asubuhi, walihitaji kujaza mafuta. Ndege ya Airbus 380 inakunywa 320,000 liters. Ndio capacity yake. Lakini yeye pale kwetu alikunywa lita 98,000, kukaribia lita 100,000.
Ndege hiyo iliondoka nchini Aprili 25 mara baada ya kukamilika taratibu zake. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Naam.
Umewahi kupanda ndege yenye ukubwa namna hiyo?
Ya, kabisa nimetoka nayo Asia, Dubai kwenda Casablanca kurudi Afrika.
Ukiwa unaelekea?
Naam, ni ndege zina starehe yake. Unajua kuna tofauti, unaweza kupanda ndege na sijui niite nini nyingine.
Nakapanda nani? Hongera.
Ya, ni ndege nzuri na wenzetu wameendelea sana. Kwa hivyo ni wakati huu harakati za serikali ya awamu ya tano inapambana kutengeneza kununua ndege sasa, na tumeambiwa inanunuliwa Airbus hapa. Kwa hivyo sio ya hivyo, lakini angalau ya kiwango cha kuridhisha.
Sawa.
Sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imetoa hati maalum kwa kampuni zinazofuata taratibu katika kufanya biashara, huku kampuni ya Bakhresa Grain Milling inayofanya shughuli zake nchini Rwanda ikiwa miongoni mwa kampuni zilizopata hati maalum. Hafla ya kukabidhi hati hizo imefanyika kwenye makao makuu ya jumuiya hiyo mjini Arusha, ambapo kwa Tanzania ni kampuni mbili tu ambazo zimekidhi vigezo kati ya 73 zilizopatiwa hati hizo kwa nchi za Afrika Mashariki. Ramadhani Mvungi amehudhuria shughuli hiyo huko Arusha.
Kamishna wa ushuru na bidhaa nchini Ben Usaje amesema ni heshima kubwa kwa kampuni za Kitanzania kuingia kwenye orodha ya zile zinazopatiwa hati hizo na kwamba mpango huo umehusisha mchakato mrefu, huku vigezo vikiangalia kwa makampuni yaliyoonyesha uaminifu na uadilifu mkubwa katika shughuli zake za kibiashara.
Na kwa hapa Tanzania kuanzia tumeanzia na wawili, lakini tuko kwenye mchakato wa kuongeza watu wengine zaidi. Hii itategemeana na nidhamu na uwajibikaji na uadilifu watakaoonyesha katika biashara zao, kwa sababu hatutoi certificate kufurahisha watu. Tunatoa certificate kwa watu ambao kweli kila mtu atasema huyu mfanyabiashara anafanya biashara zake kwa kufuata taratibu za nchi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa biashara na forodha kwa nchi za Afrika Mashariki Bagumunda Kenneth ameeleza uhusiano uliopo baina ya utolewaji wa hati hizo kwa makampuni husika na namna mpango huo unavyoweza kurahisisha mifumo ya uvushaji wa bidhaa kwenye maeneo ya mipaka.
Sasa tunaenda kwa monetary union, lakini kinatakiwa soko ya pamoja ikuwe inawafanya efficiently so that we can reach the next level.
Kwa upande wa kampuni ya Bakhresa Grain Milling, hati hiyo ya uadilifu imepokelewa kupitia kwa Bi Hawa Bayumi ambaye ni meneja uhusiano wa Bakhresa Group. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Hongera kwa Bakhresa Grain Milling.
Siku ya mwisho ya kulipia kodi za viwanja ikikaribia, wananchi waomba wahudumu waongezwe. Hatimaye hoteli ya Embassy kukarabatiwa baada ya kupatikana mwekezaji mzawa.
Karibu, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Rose Mrutu na hii ni Azam News. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamejitokeza kulipa kodi ya ardhi huku wakiitaka serikali kuongeza watoa huduma ya kukusanya malipo hayo kutokana na msongamano uliopo katika baadhi ya maeneo ya kulipia na kurekebisha mifumo ambayo wamedai na kasi ndogo. Esther Bella Malisa ana taarifa zaidi.
Ni katika ofisi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi hapa jijini Dar es Salaam, ambapo wananchi wamejitokeza basi kulipa kodi ya ardhi ikiwa mwisho tarehe 30 na ikiwa wameitikia wito wa Mheshimiwa Waziri wa wizara husika kwamba ambaye atakuwa hajalipa basi mpaka tarehe 30 atafikishwa mahakamani.
Hii hali ya kulipia hapa kodi, mimi nafikiri kwamba hawa wahusika wangekuwa wamejipanga, watu wakija wasipoteze muda hapa. Hii ingehamasisha mtu anajua tu anakuja muda mfupi anaondoka.
Lakini unatakiwa uje ufanyiwe estimate. Unaona, wana estimate kwamba wewe unatakiwa ulipe kiasi fulani. Sasa hilo tu peke yake unaona watu walivyojaa. Unaona?
Watu ina maana upoteze muda siku nzima.
Kutokana na malalamiko hayo, basi imebidi tumfuate mkuu wa kitengo cha kodi ili aweze kufafanua swala zima kuhusiana na mfumo pamoja na ulipaji mzima wa kodi hii ya ardhi ili kujua ni namna gani wanaweza kulipa tofauti na kufika katika ofisi hizi.
Kwa kutumia mtandao, hasa katika tovuti yetu ya wizara. Kwa kweli, kwanza tusisikitike sana. Hii msongamano ni kwa sababu ya mwamko. Kwetu tunaichukua kama ni positive, ni kwamba wananchi sasa wanajitokeza kulipa kodi ya pango la ardhi. Watumiaji wanapokuwa wengi, ni kwa kweli mfumo network inakuwa na msongamano, kwa hiyo zinatokea changamoto za mfumo, lakini ni swala ambalo linajitokeza kwa muda wa dakika 1, 2, 3, 5 na mfumo baadaye unaendelea kufanya kazi vizuri.
Lakini mbali na kufikishwa mahakamani kwa ambao watakuwa hawajalipa kodi hiyo, watafutiwa hati ya umiliki wa ardhi na itarejeshwa serikalini. Hivyo wamiliki wote wa ardhi wametakiwa kulipa kwa muda ulioainishwa hadi Aprili 30 mwaka huu ili waepuke kuchukuliwa hatua hizo. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa vyama vya siasa nchini kuwa makini na namna wanavyoendesha vyama vyao kwa kuwa wananchi wanaowaongoza ni kutoka vyama vyote hapa nchini. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa tahadhari hiyo mjini Dodoma alipokutana na baraza la vyama vya siasa, ambapo amewasihi waendelee kushikamana ili waweze kuifikisha taifa mahali ambapo Watanzania wanapahitaji.
Kuwa makini na namna ambavyo tunaendesha vyama vyetu na malengo yake. Hata kama katiba ya chama chako, filosofi ya chama chako, basi ni muhimu kuangalia filosofi hiyo kama inaweza kusaidia jamii hii kwenda vizuri. Mwishowe hawa tunaoongoza huko chini ni wa vyama vyote. Kila kiongozi ni sehemu yao. Kwa hiyo na sisi tujitambue kama ni viongozi, na tunapaswa pia tupeleke ujumbe ambao utawafanya na wao waweze kuwa na uhakika wa kufanya shughuli zao kila siku. Na akishaweka mpango wa miaka 10, kazi yetu sisi ni kumaintain plani yake iweze kufikia malengo.
Mkurugenzi mtendaji wa bodi ya utalii Devota Mdachi amesema kuwa hoteli ya Embassy iliyopo jijini Dar es Salaam, ambayo kwa muda mrefu ilikuwa na mgogoro, sasa serikali imeuza hisa zake kwa mwekezaji mzawa na inatarajiwa kufanyiwa ukarabati na kuendelea kutoa huduma kama ilivyokuwa hapo awali. Devota Mdachi amesema hayo katika shughuli ya uzinduzi wa maonyesho ya utalii jijini Dar es Salaam ambayo yamelenga kutangaza juhudi zinazofanywa na chuo cha utalii katika kukuza sekta hiyo hapa nchini. Jamal Hashim ana taarifa zaidi.
Dar es Salaam, jiji la kibiashara, jiji lenye hekaheka nyingi pamoja na pilikapilika nyingi za watu, ni miongoni mwa majiji sita hapa nchini hivi sasa, majiji ambayo yenye kuwa na hoteli nyingi za kiutalii. Nyuma yangu ni moja ya hoteli ilikuwa ikijulikana kama Embassy. Hivi sasa imegeuka kuwa kama gofu. Kwa muda mrefu jengo hili limezungushiwa uzio huu, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakijiuliza kulikoni?
Hoteli ilikuwa ni nzuri sana, watu wengi walikuwa tunakwenda pale kujifurahisha, kupata vinywaji, sehemu ya kulala, swimming pool. Lakini sasa imekuwa gofu, tunashangaa sijui tatizo ni nini.
Jengo hili ama kwa hakika lilikuwa sehemu nzuri na mwanana kwa watu mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya mapumziko yao na sehemu ya kujivinjari, lakini huduma zilisitishwa hapa kwa muda. Sasa matarajio ni kwamba huenda mambo yakarejea kama awali.
Ambayo ilikuwa inamilikiwa na serikali. Serikali iliweza kuuza hisa zake kwa mwekezaji. Hivi sasa mwekezaji huyu anajiandaa ili aweze kuanza shughuli ya uwekezaji na kuifanya hoteli hiyo ikawa ya kisasa zaidi.
Mapema kabla ya ufafanuzi wa hoteli hii ya Embassy, mkurugenzi wa bodi ya utalii Devota Mdachi ametembelea mabanda ya maonyesho ya utalii katika chuo cha utalii na kuzungumzia sekta hii ya utalii hapa nchini.
Sekta ya utalii ikiendelezwa ina uwezo mkubwa wa kuondoa umaskini wa kipato kwa kutoa ajira kwa vijana, kuwa soko la malighafi za ujenzi pamoja na samani, lakini pia kuwa soko la mazao ya vyakula vinavyozalishwa hapa nchini.
Kwani vitatumika kwenye sehemu mbalimbali zinazotoa huduma za watalii kama vile hoteli, migahawa na maduka ya kuuza vitu vya sanaa na utamaduni.
Sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii kwenye mitaala yetu tuna kozi zinazohusiana na mambo ya ujasiriamali, na hiyo yote inalenga katika kuandaa vijana ili waweze kujiajiri wenyewe. Lakini pia nataka nikudhihirishie kwamba kupitia tamasha hili ni njia mojawapo pia ya kuwaunganisha vijana na wadau ili wanapomaliza mafunzo haya waweze kushirikiana na wadau hao katika kujiajiri wenyewe.
Tanzania ina vivutio vingi sana vya utalii, lakini changamoto kubwa ni namna gani ya kutangaza utalii wetu huu wa ndani. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Wakazi wa jiji la Mbeya wameshangazwa na hatua ya jiji hilo kushindwa kuzoa taka zilizoachwa bila kuzolewa kwa muda mrefu kwenye makazi yao licha ya kila kaya kulipa shilingi 1000 huku wafanya biashara wakilipa shilingi 3000 kwa mwezi. Kakuru Msimu amefuatilia swala hilo.
Kwa siku jiji la Mbeya linazalisha zaidi ya tani 370,000, lakini kwa sasa limezidiwa kutokana na taka hizo kuonekana zimezagaa maeneo mengi pasi kuzolewa. Hofu ya wakazi hawa ni kupata magonjwa ya milipuko ikiwemo kipindupindu.
Kila tunatoa 1000 kila mwezi kwa ajili ya taka hizi, lakini matokeo yake ni haya. Taka wametuletea dampo hapa, lakini takataka hawataki kutoa. Sasa hawajui kwa malipuko ya magonjwa ni chungu mzima hapa. Watoto wanacheza hapa, tuna watoto hapa. Kwa kweli hali kwa kweli inatisha na haikubaliki. Kwa kweli jiji lifikirie, tunatoa 1000 yetu kila mwezi, watoe taka.
Alikuja afisa mtendaji, tukawa tunamuoji hapa, akasema kuna magari mawili tu. Unaona bwana. Kwa hiyo ndio tulikuwa sisi tunamshauri kwamba je, kwa nini hamwezi mkatafuta gari za kukodi kusudi kuondokana na adha hii inayotokea? Unaona bwana. Kwa hiyo aliondoka hajatuletea mrejesho.
Lawama zote zinaelekezwa kwa halmashauri ya jiji la Mbeya. Kukithiri kwa taka kumemlazimu mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla kuitisha kikao na watendaji wa kata zote 39 za jiji hilo.
Wote usafi, watu wasifanye biashara kwenye hifadhi ya barabara. Usafi msisitizo wa mwisho wa mwezi ufanyike bila kukosa. Tatu, usafi huo tunaotaka uanzie katika kaya.
Baada ya kikao hicho, uongozi wa jiji umeahidi kuchukua hatua haraka.
Magari yameshatengenezwa na moja ambalo lilikuwa bovu linaendelea kutengenezwa, mkurugenzi ameshatoa idhini. Tunamtafuta mzabuni aweze kutoa vifaa tutengeneze, lakini malipo yatafanyika very soon. Kwa hiyo magari yameshatengenezwa, kilichobaki ni matengenezo ya kawaida ile, yani service. Hata kesho nadhani kuna mpango wa kutengeneza service magari mawili. Kama Mungu atatujalia tukipata hiyo fedha tunafanya matengenezo ya madogo kesho.
Ni katika mtaa wa Hayanga pembezoni mwa barabara kuu ya Mbeya Iringa. Kama inavyoshuhudiwa, taka hizi zimeachwa hapa kwa takriban miezi miwili sasa, na harufu inayotoka hapa haimithiriki kiasi cha wakazi kudai kuathirika, na hofu yao ni kupata magonjwa ya kipindupindu katika kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kunyesha. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Tuelekee huko nchini Rwanda ambako mjini Kigali kwa siku tatu kunafanyika mkutano kuhusu uongozi bora barani Afrika ambapo rais mstaafu wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf atakabidhiwa tuzo katika hafla ya usiku wa leo. Christopher Karenzi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Huu ni mkutano unaofanyika kila mwaka ukiandaliwa na jumuiya ya Mo Ibrahim, ambapo hutolewa tuzo kwa rais mstaafu aliyechaguliwa kuwa na uongozi bora katika nchi yake. Mkutano huu unatarajiwa kuhudhuriwa na watu zaidi ya 1000 wakiwemo wanasiasa, sekta ya biashara, sekta ya watu binafsi, ngazi zinazowakilisha maeneo mbalimbali na washirika wa Afrika. Bi Aisha Skies ni Mtanzania mmiliki wa kampuni ya Refined Advisory ambaye amehudhuria kikao cha Mo Ibrahim hii leo. Amezungumza kuhusu mjadala wa leo ambao umejikita kuhusu masuala ya kodi.
Kikuu hapa ni kuangalia masuala ya uongozi, uongozi bora hapa barani Afrika, kuangalia ni maeneo gani ambayo tumefanikiwa na wapi tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Session inayofuata tutakuwa tunazungumzia masuala ya tax na ni jinsi gani nchi zinaweza kutumia tax kwa ajili ya kusaidia wananchi, kwa sababu kampuni wanasema kwamba sisi tunalipa, lakini wananchi wanasema kwamba hatuoni mafanikio au maendeleo.
Kwa hiyo ni jinsi gani tunaweza kusaidia serikali na mashirika mbalimbali ili kuweza kuleta maendeleo bora zaidi barani Afrika.
Rais huyo amefanya kazi vizuri akiwa ofisini mwake. Ameongoza mihula miwili na baadaye akaachia madaraka. Hakubadili katiba. Taifa lake limetoka mbali kutokana na machafuko. Huyu ni rais mke wa kwanza barani Afrika kupewa tuzo.
Dr. Alex Awiti ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha utafiti katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki akiwa na makao yake mjini Nairobi, Kenya. Ametoa mtazamo wake kuhusu tuzo ya Bi Ellen Johnson Sirleaf.
Nimehudhuria huu mkutano muhimu wa Mo Ibrahim Africa Governance Weekend kwa sababu hii ni dhihirisho ya kwamba sisi wenyewe kama Waafrika tumeanza sasa kutafuta mbinu za kuendeleza demokrasia katika Afrika sisi wenyewe.
Hii ni tuzo ya tano ambayo imetolewa na Mo Ibrahim, ambapo husindikizwa na milioni 5 dola za Kimarekani kwa mtu anayetunukiwa zawadi ya uongozi bora. Pia hupewa dola 200,000 za Kimarekani kama zawadi ya kila mwaka katika maisha yake yote. Aidha, Rais Hifikepunye Pohamba ndiye aliyepewa tuzo kama hiyo mwaka 2014. Christopher Karenzi, Azam TV, Kigali, Rwanda.
Rose, mambo hayo bara la Afrika inaendelea kukita kujiweka sawasawa na kupeana moyo na kuongezeana morali kwenye utendaji.
Hamasa kubwa sana hii. Hii inatia moyo hata kwa viongozi wengine wa Afrika katika utendaji wa kazi.
Najaribu kuendelea kusubiri kuona Afrika Mashariki itoe kiongozi wa kiwango hicho nayo pia.
Tutajitahidi.
Kupatia muktasari.
Tunamshikilia askari mwenye namba E1156 Corporal William Marwa.
Jeshi la polisi lamshikilia askari polisi anayetuhumiwa kumuua mwananchi kwa kumchoma kisu kituoni.
Maendeleo. Na mimi nataka Kondoa na maeneo mengine yote yafaidike katika maendeleo ya kweli.
Barabara ya Kondoa hadi Babati yazinduliwa. Rais Magufuli aitaka itumike kunufaisha kiuchumi.
Mbunge Gobdless Lema achiliwa huru kwa kosa la uchochezi na kisha kukamatwa tena. Naam, kufikia hapa tunaachia nafasi kwa Ahmed Abdallah ili atuletee habari za michezo kupitia kipindi cha Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tunakutakia usiku mwema.